Shangaa simu inapigwa. Kwa hiyo Juma, nimekwambia ukate kwa hiyo umekata kweli, si ndio? Unataka uongee na nani? Bro, tumeongea lisaa zima. Unataka nini? Na usingizi. Kwa usingizi ni muhimu kuliko mimi. Wanawake, kuna muda tuache, mtakuja mtuue. Mimi kiukweli, mimi napenda kipindi kile nilikuwa na kipindi niko kipindi hicho cha mimi nimejiunga Tigo toka niko darasa form 1. Wakaniuliza kwamba mbona umeanza mambo ya simu muda mdogo sana, wewe kijana mdogo sana. Mimi kipindi hicho line yangu ya kwanza nilisajili line ya Tigo. Kwa nini nilisajili line ya Tigo? Kwa sababu ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja Dar. Na watu wa Dar walikuwa wanatumia Tigo. Nakumbuka mtoto wa Dar. Unajua afu anakuja kwa anaongelea hii, afu Juma hii, afu basi naongea Kiswahili. Hii jamani ndani. Yeah. Sasa mimi nikajisajili na Tigo kipindi hicho. Kwa zile message zetu zile. Bro, mimi nilikuwa na chat tunajiunga, unapewa message 5,000 kipindi cha kiswaswadu. Una chat message 5,000 zote zinaisha. Unajiunga tena. Na kitu mimi pekee ambacho nilikuwa na sikipendi kiukweli kwenye message. Ofa za Tigo nilikuwa nazipenda. Dakika nilikuwa napewa nyingi, lakini kitu ambacho nilikuwa sikipendi kwenye message ni unajua jinsi ambavyo unatumia mtu message na jinsi ambavyo anaisoma ni vitu viwili tofauti. Unajua hicho kitu? Hivi unajua anayesoma anaipata message sauti. Crush amekutumia tu message kawaida. Je, message imeandikwa hivi. Je, nimekumisi. Wewe ukiona hiyo message wewe unaipa sauti. J U M A J J. Nimekumisi. Ha! Wewe msho unajibu. Nimekumisi pia, uko wapi? Au mwenye nyumba wako anakutumia message ya kawaida tu. Vipi? Mbona hela yangu nipi? Unaumwa nini? Yaani unaona message? Mbona message zangu na kodi yangu unipi? Unaumwa nini? Nimesikia unaumwa, unaumwa nini? Wewe unapoisoma. Basi! Kodi yangu mpaka leo hujanipa. Unanizungusha zungusha. Unaumwa nini? Wewe unaanza kuigazeti. Na mimi nilikuwa napenda yale mapenzi yale ya kwenye message yale ya simu. Nakumbuka ile kipindi kile ambacho una zamani unampigia mwanamke, unampigia uko wapi? Niko nyumbani. Okay. Okay, uko wapi? Niko nyumbani. Ah, uko nyumbani au sio? Uko na nani? Niko mwenyewe. Ah, uko mwenyewe. Nije. Mtoto wewe. Nimefika unioni. Uko wapi? Nyuma ya mlango. Mbona sikuoni? Bro, tunajimaliza kipindi kile. So, karibuni sana na nadhani mnaenjoy na mtaendelea kuenjoy. Karibu, karibu, karibu.